Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Dalali wa Mahakama Mkoa wa Kilimanjaro, Newton Makwale, pamoja na wafanyakazi wengine 9 wamenusurika kipigo baada ya kuzuka vurugu kutoka kwa wananchi eneo la Kwa Sadala wilayani Hai baada ya kuvamiwa na kundi la vijana wakati wakitekeleza amri ya mahakama ya kumwondoa Frida Kimaro aliyedaiwa kuvamia eneo la ndugu yake lenye ekari 3. Vurugu hizo zilizuka baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Moshi kuamuru tangu Agosti 28 mwaka huu kumwondoa kwenye eneo hilo la ndugu yake Odilia Kimaro mwenye umri wa miaka 107, ambapo mahakama hiyo ilithibitisha kuwa eneo hilo ni mali halali ya Odilia.
Niko kwenye utekelezaji wa kesi namba 3 mwaka 2020 ambayo ilitoka kesi namba 2 ya 2018 kutoka Mahakama Kuu Moshi. Hii kesi ilikuwa inahusu Frida Wariskawa Kimaro dhidi ya Odilia Wariskawa Kimaro. Uamuzi wa Mahakama Kuu ambao ni wa kutoka nyuma, hii ardhi ni mali ya Odilia Wariskawa Kimaro ambaye ni mama na si yule aliyekuwepo ambaye alikuwa anamiliki kwa nguvu ambaye ni mtoto.
Hata hivyo, jeshi la polisi wilayani humo lililazimika kuingilia kati baada ya kundi hilo kuvamia eneo ambalo alikuwepo dalali huyo pamoja na wenzake, kutokana na kwamba baadhi ya wananchi walioleta vurugu walikuwa wamebeba silaha wakitaka kuwashambulia.
Nimepata taarifa kwa njia ya simu kuwa court broker yuko eneo hili kwa Sadala kwenye kisima cha mafuta cha Rahisi, anatekeleza kazi yake kama alivyoamuliwa na mahakama. Lakini kabla sijatoka kituoni, akaja mlinzi mkuu wa kisima cha mafuta Rahisi akiwa ameumia sana. Lakini hapo hapo nikaambiwa watu wanafanya vurugu, wanarusha mawe. Tukatoka section 2 kuja kuokoa hali. Tumefika kweli, tumekuta watu ni wengi wapo eneo la tukio, lakini akiwa huyo mtu ameumia kwa maelezo yake kwamba alipigwa na magongo na watu walikuwa na silaha zingine kama mapanga, kama manati, na kweli tumezikuta eneo la tukio zikiwa zimetelekezwa.
Hali hiyo pia ilipelekea polisi wilayani humo kumweka chini ya ulinzi dalali huyo na wenzake, kisha kuondoa gari kisha kuondoka nao kituo cha polisi cha Bomang'ombe kwa ajili ya kutoa maelezo kuhusu tukio hilo la kumwondoa bibi huyo kwenye eneo hilo.
Tumefika tukaonyeshwa waliofanya hilo tukio la kumpiga huyo mlinzi mkuu wa kisima cha mafuta cha Rahisi Petrol Station. Tumewachukua kwa ajili ya kwenda kuandika maelezo na baadaye kumpa ulinzi court broker aendelee na kazi yake. Ni hayo tu.